Yes, karibu mwana gossip bwana.
Kazi hizi.
Uko poa? Uko vizuri? Karibu sana.
Hey.
Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na masuala mazima ya mahari.
Mm.
Ili kuoa inabidi utoe mahari ndefu kwa ajili ya binti mzuri ambaye anavutia.
Kuna wale ambao wataka milioni 300.
Kuna wale ng'ombe alienda wa maana, ng'ombe wengi sana kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa Stefan Aziz Ki.
Mm. Lakini pia kuna ile dada ya Jacinta Makwabe naye.
Ng'ombe
Ah, itolewa ng'ombe yule. Nyingi.
wengi.
Na yani hata sendo sio hata kama ndoa ilifika. Sio ilishia sendo tu.
Acha bwana.
Waliacha wameshaachana.
Hi?
Sasa baada ya nanili, baada ya nani? Baada ya Aziz Ki na Hamisa. Si ndo akafuata yeye. Oh, ndoa hamna pale.
Yule mrefu.
Hmm?
Mrefu.
Mrefu yule ana asili ya Kinyarwanda.
Ya watu warefu sio shida gani?
Plus Muhaya yule.
Watu warefu sio shida gani ya kudumu kwenye mahusiano? Huwa hawadumu, sijui kwa nini.
Una uhakika?
Mtu mrefu kwenye mahusiano.
Mfano nani mwingine? Zailisa. Ongea tu kwa nguvu.
Ndio.
Mwingine nani?
Bibi yake nani yule?
Bibi yake nani?
Jim Jim.
Bibi yake Jim Jim.
Mtu wa Jim Jim.
Ah, okay, ndio. Ah, yule.
Unaona, yani sijui ana shida gani yani watu ambao warefu, sijui.
Mrefu.
Yule hela.
Hela.
Hela kesi.
Ah, yule nani mrefu? Naye alishagaolewa? Hmm?
Hiyo nakwambia ana miaka sijui 7, hamjui hata kiumbe wa kiume yupoje.
Ah, we. Kwa sababu
Anakwambia vyote hivyo kwake havipo sawa yani. Wanaume
kwa sasa hivi ana mahusiano, hana mahusiano.
Bwana, tuko na story ambayo
Nitafute mimi nitakwambia.
inamuhusu mwana yule ni mwanamtandao, content creator,
Content creator, socialite.
social, ni socialite yule.
Au wanaitwaje wale? Sije kwa nimeingia cha kiume.
Sawa. Sawa.
Yule socialite, content creator, influencer.
Si yule pipi. Si yule pipi.
Si ndio?
Pipi ambaye video zake huwa ni nzuri kuzitazama. Kwa wanaume huwa anapenda sana kuingia kwenye akaunti yake na kulike kwa kucomment kwa wingi, ikiwemo moja kati ya mavideographer wetu hapa Mawala Bakari.
Kuna ndugu yangu. Ndiyo, nashukuru.
Ya, ni fani mkubwa sana wa Pipi.
Mawala ni rafiki mkubwa sana wa Pipi. Wewe.
Sana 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 sana.
Ah, wewe Mawala.
Safi.
Haipiti siku bila kutazama. Yaani kama ingekuwa hawa ma content creator wanatoa tuzo kwa wale ma viewers wa video zao kila siku, Mawala angekuwa anashinda.
Basi ile ingekuwa namba 1.
Kama tuzo basi ni Grammy.
Yeah. Ni mdada ambaye anavutia wadada wengine pia kuwa kama yeye, wakiamini ya kwamba muonekano wake ni so cute, lakini pia vile content zake anazitengeneza zinawafanya watu wengine pia wavutiwe na content zake, ikiwemo wadada ambao
Ah, muonekano. Hivi Pipi ndo kipindi kile naye aliitwagwa na mama eh? Mama mwenye wizara yake husika.
Mama Gertrude, Mama Dorothy,
Gwajima.
mama yetu. Mama yetu alimuita kutokana na video zako hatuzielewi, hebu njoo tukuelekeze namna kutumia mtandao. Na kweli sasa hivi ukiangalia
Uzuri sasa hivi serikali ikikuita haikuhukumu moja kwa moja, inakukosoa kidogo, inakupa mwongozo.
Yeah, kwa mwongozo.
Mambo yanakaa vizuri.
Na yule mdada nikumbushe tu kwamba anamiliki gari sasa hivi aina ya Rumion,
Na anakaa nyumba ya maana kabisa.
nyumba ya maana nzuri.
Hakai chumba kimoja yule, eti kama ni chumba self, nyumba nzima.
Na zile video anapojirekodi ni kwake kabisa.
Ni kwake jamani, hapo kwake.
Msianze kufanya mambo yenu, oh, ni kwake. Sasa wewe
Kwa hiyo mjue pia content zinalipa eh?
fanya huko, sehemu ya kulala huna, chetuo nalala kwa shangazi.
Jichetue. Au ikifika usiku anza kugongea vipi? Nije leo tena.
Sasa huyu Pipi, Pipi huyu, Pipi kama Pipi,
Pipitida.
Pipi tida, Pipi mzuri, Pipi tamu, unajua kitia
Alijiita zuri, jina zuri.
peremende, majina kama hayo yote yanaitwa yote ni Pipi.
Big G.
Sasa yeye amesemaje Sami Pipi kuhusiana na masuala mazima ya mtu ambaye yuko tayari kumuoa kwa sasa?
Lollipop. Jamani, ye Pipi katika swala zima la kudai mahari, yeye hajaonesha ukubwa kihivyo, japokuwa yeye ni mtu maarufu na anajulikana, na kwa urembo wake Watu wanaweza kusema hata huyu kumuoa ni kwa mahari kubwa. Lakini tofauti na wadada wengine wa mjini ambao wamekuwa wakitaja kuolewa kwa mahari kubwa, yeye amesema mwanaume akimtunuku rozari tu takatifu.
Nini?
Rozari takatifu.
Naam.
Tayari utakuwa umeshaweza kumuoa.
Safi. Safi kabisa. Safi kabisa. Yaani makofi kwa Pipi Tida.
Makofi, Tutaona ni kitu kidogo lakini ni kitu kimoja kikubwa sana kiimani Na kwenye maisha.
Sana, sana. Yaani mdada kama yule the way alivyo, Mungu ametupa maua na ugwadugwadu na utamu wote wa maembe kwenye mwili wake.
Uchachu uchachu.
Uchachu. Leo aseme yuko tayari kuolewa kwa Rosari.
Kitu cha kitofauti Sidhani kama kuna mtu maarufu ameweza kuwaza hicho kitu.
Cha kitofauti mno. Sidhani. Kuna wengine wanasema go mimi ukiniletea tu sijui nini mkeka sio kuswalia tu na nio. Hapo wanaosema hivyo, lakini peleka mkeka uone.
Mimi baibui.
Peleka mkeka wewe uone.
Mi baibui tu.
Hebu ipeleka sasa uone shughuli yake. Hao wanakuwa wanaongea tu maneno, lakini kama mrembo kama huyo kasema hivyo, sidhani kama ni hivi unajua DM yake yule nahisi mpaka Instagram wanakuwa wanashangaa ni nani.
Kwa nini?
DM ya moto.
Ushawahi kufika nayo huko?
Amna. Yeye mwenyewe si anasemaga.
Ndugu yetu hajawahi kweli?
Nani?
Videographer.
Tumuulize. Vitu muulize imekuwaje. Lakini
Yaani kuna jicho fulani la mwana ukome, yani ni kukushika.
ni moja kati ya watu ambao DM zao ni za moto. Pipityda DM yake ni ya moto. Nakumbuka alishawahi kuzungumza kwamba DM yake inashambuliwa sana na wanaume. Wengine wapo katika ndoa zao lakini wanamtafuta kutokana na vile anavyofanya. Ni mtu ambaye challenge ya wimbo ukitoka anacheza na the way anavyocheza anavutia watu, basi mambo yanakuwa ni mengi. Lakini mimi sishangai kwa kuona kuna watu ambao wanamfuata DM kutokana na the way jinsi alivyo.
Ana rangi nzuri ya kuglow, ana shape fulani hivi amazing.
Ana glow.
Wewe unatazama ujue. Yaani kama yani
Mimi nafurahi the way alivyo.
unajua adabu kupitia kitu ambacho Pipi amekizungumza, hii inaonyesha pia kwa wakati mwingine hata mabinti ambao wamekuwa mkivutiwa na Pipi ama na watu wengine maarufu, sio kila maisha anayoonyesha mtandaoni mtu ndio maisha yake halisi. Kuna wengine wanaonyesha maisha ya mtandaoni kwa sababu tu kuna kitu anakipata, huenda kuingiza kipato, kupata umaarufu. Lakini ukimkuta ameishi katika maisha yake ya kawaida, ni mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke anayeheshimika, mwanamke ambaye anajua nini anakifanya ama nini jamii inataka. Unajua watu wamezoea kwamba kwenye mitandao tunavyowaona ndivyo uhalisia ama tabia zao zilivyo.
Yeah.
Mfano mzuri wakati tunamzungumzia mara nyingi Gigi. Gigi mtandaoni ukimuona unasema yule naye mtoto wake, lakini akiwa nyumbani unaambiwa she's the best mom in the world.
Hatari sana.
Kabisa.
Mkali kwa mtoto.
Yaani ni the best, ana malezi mazuri, na ndio maana uone hata mwanaye akifanya vitu vya ajabu ajabu mitandaoni huko, sio vizuri, ama akimfanyisha vitu vya ajabu, yani ni mtu ambaye kanyooka hivi.
Na hapendi umzungumzie sana mwanae. Yaani yeah.
Na hapendi hicho kitu. Sio vizuri. Kwa hivyo tukirudi hata kwa Pipi, huenda jinsi watu wanaangalia zile video zake, anavyojichetua kule, content zake, wanasema huyu naye hata siku akitaka kuolewa huyu anataka mwanaume wa pesa nyingi, lakini kumbe akiwa nje ya kamera ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Sema kweli, kweli Rosari, hayo ndo Rosari unatoa tu hapo, lakini ukienda baadaye mambo yanakuwa mengi.
Yaweza kuwa kweli. Yaani kuna watu wengine sasa hivi yani katika maisha yao hawahitaji pesa. Tayari pesa anazitafuta.
Au ndoa ngumu.
Yaani kuna wengine wanahitaji amani.
Ndoa ngumu eh? Ndoa zimekuwa ngumu kuzipata.
Sasa angalia walioolewa na mahari nyingi wako wapi? Tunaelewa vizuri. Kuna waliodumu, kuna ambao hawajadumu.
Yeah.
Ndugu yetu alikuwa anataka, anasemaga anataka milioni 500 sijui, kumbe kupika nako hawezi, kufua hafui, Na bado anataka mahari kubwa. Yuko wapi sasa hivi?
Taka hela nyingi huwezi kupika ugali.
Mikucha hii ha. Mahari nyingi, hata kuchemsha chai tu ya tangawizi huwezi, alafu unataka uolewe kwa milioni 500, si milioni 200, mpaka chai mpaka maji ya kuoga mtu anaunguza.
Unaunguza mpaka chai. Vyote unaunguza hivi. Alafu nataka ulipe mamilioni. Yaani hamna kwa usawa huu, yaani usawa huu jinsi hali ilivyokuwa ngumu. Hamna. Binti umemkuta hana mtoto, yupo kwao, hana mambo mengi, mahali hamna. Milioni hizi hizi.
Mbili.
Tena hizo mbili zenyewe inategemea. Kama ndo ulikuwa mshakutana takriban miezi 6 uko na garamia garamia maisha yake, kaumwa mpeleka hospitali kwa hela yako, Inapungua una bargain. Yaani kuhakikisha mwanaume na kidaftari kinotepad una note.
Usiwafundishe hivyo adabu.
Amna, maisha ni magumu.
Ukiwafundisha hivyo utakuta siku ya kuolewa mtu unaolewa bure sasa. Maana kuna watu mpaka sasa hivi ametumia zaidi hata ya mahari. Yaani amespoiliwa na mwanaume zaidi hata ya mahari ambao anatakiwa atolewe. Sasa kama ikitokea wanaume sasa hivi itokee sheria kwamba mwanaume utamuoa mwanamke, piga hesabu kama ni milioni 2 umeambiwa nyumbani kwao piga hesabu mpaka umefikia tuenda kutoa mahari katumia shilingi ngapi.
Na mahari yenyewe ukija watu wanakopa.
Kuna watu wataolewa bure. Picha tu unaanza tu mtu tayari umeshamnunulia simu ya milioni 3.
Si ndo hapo. Wewe unataka iPhone 17. Bado mahari yako nataka nikupe hela ndefu. Hiyo hiyo ndo yaani wewe uza gharama zako utatoa humo. Usinisumbue.
Baby nataka Google.
Nataka Google ile ambayo ukipiga picha mtu anaonekana clear kabisa, yani kama kuna focus kwa nyuma mtu. Wewe kwa nini usiende kununua Google kwa pesa yako? Nunua Google kwa pesa yako. Yaani tuwe katika kipindi ambacho usitaki kumkomandi mwanaume lazima atoe kiasi fulani cha fedha ili maisha yako yaende. Hapana, tupo katika time ya kusaidiana.
Ndio.
Huwezi kumsaidia mpenzi wako ambaye unategemea akuoe, tafuta mwingine wa kukuoa.
Sure.
Iko wazi sasa hivi. Yaani wewe unamng'ang'ania mwanamke tu, unataka huyo ndo umuoe, lakini anakupiga matukio. Yaani matukio sio matukio ya kukuchiti. Fedha yako kila siku inapigika. Per day wewe ushatumia karibuni shilingi 50,000, kila siku 50 50 50, ukipiga hesabu kwa mwezi shilingi ngapi? Hela ndefu.
Parefu. Mshahara wa mtu serikalini.
Hela ndefu sana. Hakikisha watu ambao uko nao katika mahusiano, hakikisha sio kukupiga sana, Wakupiga kidogo kidogo ndo wakuoa.
Kuna wakati unaambiwa pia chukua mtu ambaye anaendana na level zako.
Mtu ndani naye mtu anakunyonya kabisa, pesa yote inaisha.
Level yako wewe kwa wiki utumie 5,000, unachukua mtu ambaye atatumia 50,000 zaidi ya laki kwa wiki.
Yani.
Just imagine. Unajua kuna wanawake anatumia hata milioni kwa wiki anatumia.
Sema pia tusibweteke. Anatumia. Pia wanaume tusibweteke, unajua. Wanaume tusibweteke. Mwanamke inabidi agharamiwe. Sio kwambia nimekwambia hivyo kwa sababu eti gharama ni kugharamia kawaida. Mgharamie mpenzi wako.
Lakini pia hata nyie wanawake msijisahau pia kuwagharamia wanaume zenu. Sio kila siku pewe wewe tu.
Yeah.
Mspoil mara moja moja, mtie kijizawadi kutoka Kariakoo. Siku hizi hata vest boxer bei rahisi tu. Sisi pia kuna vile vipackage vile 20,000 unakuta kuna saa, kuna wallet, kuna mkanda, kuna kijiboxer pale.
Yeah.
Sio kila siku unapewa wewe tu jamani.
Kabisa, kabisa.
Ila sasa usizidi pia. Maana kila mwanaume ukimwendekeza anasahau majukumu yake.
Zawadie, jamani, tuzawadie hizo zawadi, singlet mpaka chawa.
Boxer ukivuta hata ilita.
Bana.
Unajua boxer ukitaka ujue hii sio chafu, ikilia ta hiyo sio chafu. Ila ikizidi uzito ule uchafu, haiwezi kulia ile ta.
Boxer dedede. Aili na ikilia vumbi.
Kweli bwana wako unamwacha anavaa jezi ya mpira mpira kweli?
Jamani.
Kuna wanaume wanavaa jezi za mpira mpira, wanavaa hizi bukta za mpira mpira hizi.
Mpira. Aya, ndo mpaka maboxer Afu mkutana nayo hiyo.
Kama boxer.
Jamani, sivae, ujue zile zina kama elastic.
Mimi niliona sehemu jana.
Nisha kusemaga hapa. Zile ukivaa unatengeneza joto joto kwenye sehemu za siri za mpira mpira zile.
Zile za mpira mpira.
Sio nguo special kwa ajili ya kuvaa ndani ya mwili.
Yeah.
Sasa joto joto lile, joto joto unatengeneza ugavi chumvi chumvi pembeni.
Kwa sababu ile ni nailoni.
Serious, iko wazi. Ile inakuwa mieusho.
Watengeneza nini?
Ndani fulani pembeni kwenye.
Hiyo imeenda hiyo. Ugavi. Hiyo imeenda.
Hasa mwisho wa siku ndo uko sasa kwenye ka swimming pool umeenda na baby mama. Umemtoa date siku ya kwanza na kuona umevaa kiboxer huko unaonekana rangi nyeupe zimetokeza. Imagine unafikiri. Tayari hapo ushapoteza pointi zako, unaanza kutia aibu watu. Bwana, ni story ya Bibi Tida tumezungumza hapa kwa undani, ambaye yuko tayari kuolewa kwa rozari yako tu utakayompatia. Hiyo rozari inategemea ni ya bei gani pia.
Pia kweli.
Sio rozari yako umeenda kununua tu hapo. Mara moja nataka kuleta.
Ile kama ya mheshimiwa ile.
Ile kama ile ni ile sio bei rahisi ile.
Ile bei rahisi ile. Ya mheshimiwa ile? Hamna bwana.
Ile ambayo inafungwa.
Ile. Ile.
Ile bei ile.
Hapana, kuna zile hamna. Kuna zile ambazo kuna zile ile kama navaga Bibi Amara zile ndio bei. Ile inakuwa kama gold, yes.
Ya Kajala.
Ile ndio bei. Ila hizi zingine za plastiki hizi. Hizi nyeupe nyeupe si ngapi hizi? Hiyo bei rahisi.
Basi sawa, nafasi ya kuandika maoni yako hapo na kukomentisha zaidi na zaidi bana.
Wewe unaweza kuolewa kwa nini?
Kwa kiasi gani?
Gani?
Mtu atakutoa kwenu utaenda kuolewa kwa kiasi gani? Tuandikie hapo. Sami, wewe bei gani?
Mimi
Mtu atoe bei gani ya kuoa wewe?
Mimi no, inategemea na uwezo wa mwanaume wangu. Sio eti mwanaume ana uwezo wa kutoa milioni 3 mimi ambaye nitolee laki. Mimi nitaolewa kutokana na uwezo wa mwanaume wangu ambaye nitakuwa naye.
Kwa mna.
Amna. Milioni 2 sio mbaya.
Ni ng'ombe wangapi? Haya, dada yangu anataka milioni 2 hapa olewe. Jamani, sisi tuna sign out. Bye bye.